Leo ni siku maalum sana ya wanawake, na sio wanawake kama wanawake, ni wanawake wazazi, au kwa lugha nyingine siku ya wamama. Kwa Kiswahili tumekuwa tukisema siku ya wanawake. Hii sio siku ya wanawake. Kuna tofauti ya Women's Day na Mother's Day. Ya leo ni ipi? Leo ni ya watu ambao ni wazazi. I understand sometimes una include watu ambao hawajazaa, lakini sio siku yao. Leo ni siku ya wazazi, kwa lugha nyingine wa kike, lakini ni Mother's Day. Ni siku maalum kwao. Nimeona mtu mmoja amemposti mpenzi wake ambao anatarajia kuona mwezi wa 12, anamuishi happy Mother's Day. Ni sawa kwa imani, lakini katika mantiki you are wrong. Na wanawake jinsi mlivyo, kipindi kile palitokeaga mafuriko Dar es Salaam, wanaomba wanawake era ya mafuriko. Siku nyingine pakatokea wakasema kuna kimbunga kile cha Kenneth, wanaomba era ya matumizi kwa sababu wanakimbia eneo la kimbunga cha Kenneth. Juzi nimesikia wanaomba matumizi ya kimbunga cha Jobo. Sasa hivi wadada wadogo na wenyewe wanaomba hela kwa wapenzi wao, hela ya Mother's Day. Yaani nyie kila kitu kwenu ni opportunity. Jana wengine wameanza kuomba hela ya usumbufu wa kuahirisha mechi. Wadada, baby, naomba nitumie hela ya usumbufu wa mechi. Na utume na kutolea. Listen to me. Leo ni siku ya wanawake wazazi au wamama. Ningetumia neno la Kiingereza zaidi, Mother's Day. Nataka kutoa salamu fupi kwao. Siwezi kuendelea bila kuwatambua. Leo nataka nizungumzie kwa ufupi kwao kama salamu fupi tu, na ujumbe huu wanisikilize watu wote. Najua ni ujumbe ambao kiini chake ni mwanamke aliyezaa au a mother, lakini unatugusa wote. Nataka nizungumzie kwa makini, kwa ufupi, lakini uchungu wa mwanamke. Uchungu wa mwanamke huu sio uchungu mwingine kama uchungu wa kuachika na kadhalika, au uchungu wa kunyanyaswa. Sizungumzii uchungu huo, ni uchungu wa kuzaa. Pamekuwepo na mahubiri mengi sana sana, sio kidogo. Pamekuwepo na mahubiri mengi ya kusema kwamba mwanamke alilaaniwa akapewa uchungu. Pengine na wewe umewahi kusikia kwamba mwanamke katika laana aliyopewa alipewa uchungu. Si kweli, wala hakuna andiko la hivyo. Uchungu sio laana. Ingekuwa uchungu ni laana, Biblia isingeendelea kuzungumza na kutolea mifano mizuri katika Agano Jipya. Uchungu ni kitu kizuri. Najua wanawake hawezi kunielewa kwa sababu natamani mnipige. But wait, nitakwambia uchungu ni kitu kizuri. Uchungu ungekuwa ni jambo ambalo si jema, Biblia isingeutolea uchungu mifano mizuri. Issue sio kutoa mifano, lakini Biblia isingeutolea uchungu mifano mizuri katika Agano Jipya. Ukisoma kitabu cha Warumi 8:22, kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa. Biblia inaposema utungu isikuchanganye, ni neno uchungu, ile labor pain au birth pain. Kwa maana twajua kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa. Na angalia katika version ya Kiingereza. We know that the whole creation has been groaning as the pain of childbirth right up to the present time. Viumbe. Hii andiko linanipa kujua hata viumbe wengine ambao tulikuwa tujua wana uchungu wa kuzaa wana uchungu. Lakini uchungu unazungumzwa kwa ubaya au kwa uzuri. Angalia mstari unaofuata, version ya kawaida ya Kiswahili. Wala sio hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio wa malimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukitazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa mwili wetu. Oh my God. Kwamba kama vile vile viumbe vilivyoumbwa vinavyopataga uchungu wa kuzaa, anajaribu kutolea mfano tena, anatoa mfano mzuri. Vile vile nasi tuna uchungu fulani ndani mwetu tukitazamiwa kufanywa wana wa Mungu na kukombolewa katika miili yetu hii. So in short, anautolea uchungu kama mfano mzuri. I want to tell you, uchungu sio laana. Uchungu sio laana. Ukihubiri uchungu kama laana, it's like wanawake wamelaaniwa. Ukihubiri uchungu kama laana, wanawake ni kiumbe hovyo ambacho Mungu hakipendi. So there are a lot of wrong doctrines kuhusu uchungu. Hata kuencourage wa mama wote na wanawake kwamba uchungu haujalaaniwa. Nikiuzungumza uchungu katika namna ambavyo Mungu ameuweka, uchungu ni ishara ya baraka kubwa sana kwa mwanamke. Now I show you. So Biblia inasema sisi kama wana wa Mungu tunaugua wote kwa pamoja kama wana wa Mungu. Achana mambo ya uzazi wa wanawake. Tuna uchungu ndani ambao uchungu unapelekea kuzaliwa kama wana wa Mungu, kuzaa vitu vya kiroho, kuzaa tabia za kiroho, kuzaa miujiza ya Mungu. Lakini haiji Biblia inasema tuna uchungu ndani Ambao tunapozaa vitu kama hivyo vya kiroho vinatukomboa na mwili, maisha haya ya dunia. Lakini uzao wetu kuzaa hivyo vitu, Biblia inasema tuna uchungu ndani yetu sisi tulio wa roho. Unaitwa uchungu wa roho, mimba za roho, uchungu wa roho. Lakini unafananishwa na mwanamke. Sio kama uchungu ni kitu kibaya, Biblia isingeleta uchungu wa roho. So tukubaliane mpaka hapo kwamba uchungu sio laana kamwe. Uchungu sio laana. Ndani ya uchungu, uchungu umewekwa ili kuzalisha furaha. Kibiblia, pasipo uchungu hiyo furaha haipo. Yohana 16:21. Mwanamke azaapo, piga kelele, Mother's Day. Mwanamke azaapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika. Yes, uchungu na huzuni, sijakataa, lakini sio laana. Mwanamke azaapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika, lakini akiisha kuzaa mwana, yani mtoto, haikumbuki tena ile dhiki kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. That's why mwanamke anazaa, uchungu ule, anapiga kelele zote, anaongea mambo ambayo huwezi kuyaelewa, lakini kesho anataka kuzaa tena. Not kesho, baada ya miaka fulani. Kwa nini? Biblia inasema mwanamke saa yake ya kujifungua inapokuwa imefika, anakuwa na uchungu na dhiki, lakini akishazaa mwana anasahau kwa sababu ya furaha iliyoko mbele. Nataka mnielewe mpaka leo. Kila mtu asaidie kusema kuna furaha ndani ya uchungu. Confess hicho kitu, baadaye kitakupa faida. Sema kuna furaha ndani ya uchungu. Nini? Mungu kuna kitu amekiweka, kuna fumbo ameweka kwenye uchungu. Fumbo ambalo Mungu ameweka kwenye uchungu ni fumbo la kuleta ukombozi, ni fumbo la kuleta kufungua, ni fumbo la kuleta restoration, yani urejesho. Shetani amedanganya sana wanawake wengi. Wengine najua mlijikuta mmepata ujauzito katika namna ambazo sio sawa au sio sahihi. Anakupini tu pale kwenye ile act, ila kuonyeshi kuna furaha ya kujifungua. Every woman anapokuwa amepata mtoto, be according to the Bible, that's the starting of her blessing. Na kinacholeta furaha sio kingine, ni vitu viwili, uchungu na kujifungua. Mika 5. Sasa utajikusanya vikosi vikosi, e binti wa vikosi. Yeye amemuusuru, watampiga mwamuzi wa Israeli shavuni mwake kwa fimbo. Bali wewe Bethlehem Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutatoka kwako wewe atakutokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Anakujaje Bethlehem huyo mtu? Kwa sababu hiyo utawatoa hata wakati wa kuzaa kwake aliye na utungu, ndipo hayo mabaki ya nduguze watakaporudia wana wa Israeli. Hata itakapofika kwake yule mwenye uchungu, hata itakapofika kwake yule mwenye labor pain, hata itakapofika kwake yule mwenye kutabika, Biblia inasema itakapofika hiyo siku nitarudisha mateka wa Israeli. So Mungu arudishi mateka, anasubiri uchungu. Kila mwanamke leo, kila mwanamke leo, wewe uliyezaa na wewe unategemea kuzaa, siku ulipozaa na siku utakapozaa wewe unategemea kuzaa. Nataka nikuambie, hauleti mtoto kumridhisha mmeo, hauleti mtoto kuridhisha mama mkwe, hauleti mtoto ili mawifi wafurahi. Maandiko yanasema unapoleta mtoto kuna urejesho unaingia ndani ya nyumba ile. So Mungu, ninajua watu wengi wana andiko moja, zaeni ili mjaze nini? No, the preaching like that is not wrong, ni sawa. Lakini kuna reason moja imewekwa kwenye uchungu. Kuna sababu moja kwenye uchungu. Maandiko yanasema atakapokuwa mwanamke huyo amepata utungu, ndipo nitakapowarejesha mabaki ya Israeli. Na nasema leo, yoyote ambaye amewahi kuzaa, siku hilo ulipozaa kuna baraka zako zitakiwa zirejee, hata kama hazijarejea, kwa kujua hili neno la siku ya leo, piga kelele, narejeshewa kila kitu changu. Umewahi kuona wanawake wanapojifungua thamani yao inaisha? Huu ni uongo wa shetani. Kibiblia mwanamke akijifungua ndio takiwa thamani yake inaanza. Vigelegele wanawake sijavisikia. Thamani kubwa ya mwanamke sio uzuri wa Instagram. According to, mimi nasoma Bible. According to the scripture, according to Mika, when you give birth, your joy comes in. Restoration begins. Urejesho unaanza. Biblia inasema nami nitawarejesha. Nami nitarejesha mabaki ya Israeli. Nami nitarejesha furaha. Nami nitarejesha afya. Ni uongo wa shetani kujifungua afu watu wanakuignore. Ni uongo wa shetani kujifungua afu laana inaanzia pale. Shida no.
Ila ukweli wa Biblia, mtu anapojifungua urejeshwe heshima, inatakiwa irejee. How? I will show you. Rudi nyuma Mika 4. Uwe na utungu utaabike ili uzae, e binti Sayuni, kama mwanamke mwenye uchungu au utungu. Maana sasa utatoka mjini, nao utakaa katika mashamba, utafika hata Betheli. Huko ndiko utakapookolewa, huko ndiko Bwana atakapokukomboa katika mikono ya adui zako. Imagine. Wanawake, shetani hawezi kuonyesha wanawake hili andiko. That's why hampendi hata mtoto wake. Na pengine hujawahi kuona. A devil will never allow you to see that scripture. Isipokuwa leo. Wamenyamaza. Nina wanawake humu ndani. Nina wanawake humu ndani. Nina wanawake humu ndani. Nina wamama humu ndani. Na kama kulikuwa hakuna furaha baada ya kuzaa, inarejeshwa kwa jina la Yesu. Kama ulianza kudharau na mmeo baada ya kuzaa, kama kuna wanaume wanajua ile andiko, huwezi kumdharau mke wako anapozaa. Angalia andiko, uwe na utungu, Biblia inasema utaabike ili uzae. S binti Sayuni, kama mwanamke mwenye utungu, maana sasa utatoka mjini. Wow. I thought mwanaume mwenye akili, mke wake akishajifungua ndiye anamtakia mtoe out. Nao utakaa katika mashamba, utafika hata Betheli, huko ndiko utakapookolewa, huko ndiko Bwana atakapokukomboa katika mikono ya adui zako. Lakini light ungejua kuna wengine walipoozaa tu ndio maadui wakaanza kwenye familia. Unamzaliaje mtoto wa kike? Unamzaliaje mtoto wa kiume? Unamzaliaje mtoto na kichogo? Kinafanana babu yako, sema ndio kwa sababu amekufa. Usimstress mwanamke anapozaa. Mtoe mpeleke town. Wanawake mpo ndani nye. Happy Mother's Day. Biblia inasema utungu ukija, anza kuandaa maandalizi ya kwenda wapi? Out. Town. Utampeleka na mashambani, utampeleka, utamchagulia viwanja, utamwonyesha plot. Biblia inasema uchungu ukija ni maandalizi. Mwanaume yote akiona mwanamke anapata uchungu, ndio aanza kuandaa makaribisho ya baraka, sio kumsimanga mtu. Sawa? Problem, kwa nini wanawake wengi wako hivyo walivyo? Ni kwa sababu hawakuichukua uchungu kama blessing, wameuchukua kama laana, na ndio maana wamedharauliwa. Wewe ndio ulijitakia. According to the Bible, unatakiwa uchukue uchungu positively. Lakini wanawake almost 99% kama sio 100 wanachukua uchungu negatively, na kwa sababu hiyo inawaletea matokeo negative. Katika nachokihubiri ni fumbo kubwa, huenda mlikuwa mjui wote hapa. Why women are suffering? Kwa sababu wamechukulia uchungu kama nini? Laana. Mungu alituwekea shida. But according to the Bible, maandiko yanasema hata kiroho lazima uanze uchungu ili wana wazaliwe. Kuna kitu kimejificha hapa, najua ndio nataka mkisikie. Mungu hajawahi kuleta laana ya uchungu. Laana iliyoko ni kuzidishiwa uchungu. Wanawake nisikilize, nyosha mkono wanawake popote waliko. Wanawake maana yake jinsia ya kike wote. Nyie mnaonyesha mikono ni wale mliozaa na mnaotegemea kuzaa, si ndio? Wapi vigelegele? Mikono yenu iko wapi? Mikono yenu iko wapi? Nyosha juu sana, vigelegele wapi? Habari njema ni hii. Kuna kitu shetani kingine anawadanganya. Kuna wanawake wengine wanazaa kwa uchungu uliozidi. Hiyo ni laana sasa. Nijua ndo mtanielewa hapo. Nachokikataa mimi ni kuombea wanawake na kuombea, naondoa uchungu. Ukimuondolea mwanamke uchungu, umemuondolea blessing. Baraka ya mwanamke haiko kwa mume. Ngoja leo ni wapi, ni siku yenu. Leo simpendelei mwanaume, na wapendelea nyie tu. Baraka yako haiko kwa Anthony wala kwa Andrew wala kwa Omari. Baraka ya mwanamke iko kwenye uchungu. So Mungu alichukua baraka ya mwanamke akaiweka pa kwenye uchungu. Alafu wanawake hawataki uchungu. Unakataa baraka zako. That's a big mistake. Sio nani anafundisha. Kuna wachungaji wangapi duniani wenye nguvu za Mungu? Kuna wachungaji wangapi wenye upako? Wapo manabii wangapi walitokea duniani? Mbona unajua kusikia uchungu umestop? Kwani usijiulize kama ni laana? Wachungaji wote, wainjilisti wote, mitume wote, manabii wote, viongozi wenye watu wenye nguvu, waombaji wote wameshindwa kuondoa uchungu. Kweli uchungu ni laana? Mbona vitu vingine vinasikia maombi? Nani aliwaambia uchungu ni laana? Nani aliwaambia? Who told you? Kilicho laana ni nini? Kilicho laana ni kuzidishiwa uchungu. Mungu alimwambia mwanamke, kwa sababu ya kosa ulilofanya nitakuzidishia uchungu, sio nitakuanzishia, which means ulikuwepo, ila laana ni kuzidishiwa. Ukiwa ndani ya Kristo, kilichozidishwa tunakitoa sasa. Wanawake wamenielewa, nimesikia amen. Nimesikia vigelegele sasa. Nimesikia tena vigelegele sasa.
Mwanzo akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako. Okay, let me teach you. Naomba kalamu 2 3. Naomba nikupatie kalamu. Unamwonyesha? Go. Okay, dada, naomba nikuongezee kalamu, nikuzidishie. Zimekuwa ngapi?
3.
Mwanzo nikupa ngapi?
1.
Sasa hivi nimekuongezea 2, zikawa ngapi?
3.
Nenda. Na angalia. Ni kwamba alikuwa na kalamu. Zile mbili ndio zimezidishwa. Mungu hajawahi kumwambia mwanamke ninakulaani sasa kwa sababu ulidanganywa na nyoka, mwanamke ukala tunda, sasa ninakulaani utakuwa na uchungu. There is no such scripture. Wanawake kwa ujumla, pamoja na wale waliozaa na watakaozaa, wanawake, wale waliozaa na wanaotegemea kuzaa, wanawake. Wanawake, shetani amewadanganya muda mrefu kwamba uchungu ni laana. Ndani ya uchungu, kila mwanamke anayehisi uchungu maana yake ni confirmation una baraka, una ukombozi, una urejesho. Yasema nawe binti Sayuni utatoka kama vile mwanamke atokavyo kwenda kupata uchungu. Yasema utakapotoka ndipo utaanza kuingia mashambani, ndipo utaenda kwenda mjini, nao utaokolewa na adui zako. We tangu umezaa umeongeza maadui ya familia. No, kuna kitu kiko sawa. Kuna kitu kiko sawa. Mwanzo mwanamke kuzaa ni furaha. Maandiko yanasema kitabu kile cha Yohana, Biblia inasema mwanamke apatapo uchungu yuna huzuni kwa sababu saa yake ya kujifungua imefika. Biblia inasema yuna uchungu, lakini mara ajifunguapo, Biblia inasema inakuwepo furaha duniani. Wewe tangu umejifungua ndio mume wako alikukimbia. What's wrong? Uchungu ni laana? No, it's a sign of blessing. Ni sawa sawa na msalaba. Msalaba sio kitu kibaya. Msalaba ndio maana tunaimba msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo. Imagine mtu anasema msalaba ni kitu kibaya. No, Biblia inasema neno la msalaba kwa wale wanaopotea ni upuuzi, lakini sisi tunaokolewa msalaba ni nguvu ya Jehova, ni nguvu ya Mungu. Uchungu kwa wanawake wasioelewa ni kitu kibaya, ni kitu kibaya, lakini uchungu, ile contraction unaisikia kwenye ndani yako ni ishara kwamba kuna kitu kina burst out. Unapo burst out mtoto, ume burst out baraka, umeleta restoration, umeleta baraka, umeleta amani, umeleta maongezeko, umeleta ajira. Mtoto analeta vitu. Mtoto si kwa ajili ya maamko ya furahi, mtoto ni baraka kuanzia kwa mama. Wanawake pokea. So I want you to rejoice. Ndio maumbile Mungu aliyokuumba nayo. I wish watu wote wangekuwa wanajua hii. Kitu ambacho nataka nikiombe leo Jumapili tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2021, Jumapili ya leo ambayo ni Mother's Day, ninao ujumbe na nataka niwaombee. Hasa wewe unayeendelea kuzaa na utakayezaa. Maombi yangu ukiyasikia leo utapokea mambo mawili. Kwanza, uchungu ule uliozidishwa nitaucancel kwa Yesu aliye. So baada ya kumrudia Kristo, laana inafutwa. Laana iliyowekwa, laana sio uchungu. Laana ni kuongezewa uchungu. Mungu aliweka mwanamke anapopata uchungu afu akaachia mtoto, ameachia na nini? So uchungu ni ishara ya maisha mazuri. Leo nitawaambia wanawake wote ambao tangu walipozaliwa, amini walipozaa ndio walikataliwa. Leo nitawaambia wanawake wote ambapo tangu walipozaa ndio wanaumwa mpaka leo. Leo nitawaambia wanawake wote ambao tangu walipozaa ndio hawana furaha leo. Hii ni shetani, ni Mungu. Na nimesha kusikia wanaume wengi, yule ameshazaa, thamani yake imeshuka. Ndio thamani yake imeanza. Au I wish watu wangeitikia wakasema haleluya. Nataka leo watu wote niwaambie. Na kuna wanawake leo hawataki kuzaa. Nikizaa thamani yangu inashuka. Who told you? Nataka wanawake wote nyanyue mikono sema, thamani yangu si haiko kwenye poda. Thamani yangu haiko kwenye vipodozi. Sema, piga kelele, sema iko kwenye kuzaa. Shusha. Nimalizie kwa kusema hivi. Ukimkosea mwanamke kwa sababu amezaa, uchungu wake ule mwanamke unakuja kwako. Hosea 13 mstari wa 12 mpaka 13. Uovu wa Efraimu umefungwa kwa kukazwa, dhambi yake imewekwa akiba. Utungu wa mwanamke mwenye mimba utampata. Unampata nani huo uchungu? Efraimu. Yeye ni mwana au mtoto asiye na akili. Oh my God. Naomba msikilize kwa makini. Utajua kwa nini biashara zako haziendi, utajua leo. Na wewe mtoto utajua kwa nini umeharibikiwa.
Unapomkosea mwanamke katika uzao wake, uchungu ule haukurudi tumboni kama yeye, unaingia kwenye vitu vingine, but unaufili ule uchungu kama wa kwake. Uovu wa Efraimu umefungwa kwa kukazwa, na aliyosababisha utamuona. Uovu wa Efraimu umefungwa kwa kukazwa, dhambi yake imewekwa akiba. Utungu wa mwanamke mwenye mimba utampata. Yeye ni mwana asiye na akili. Maana wakati umewadia ambao haimpasi kukawia mahali wapenyapo watoto. Neno hili kwa Kiswahili hajaweka vizuri. Maana hataki kukaa mahali ambapo watoto wanapozaliwa wanatakiwa kukaa. Anakuwa mtumwa. Efraimu anazungumzwa hapa amezaliwa na Israeli. Israeli inayosoma hapa sio Israeli kama mtu, ni Israeli kama land, ardhi. Ikamzaa mtoto anaitwa nani? Efraimu. Na mnajua kibiblia Israeli is a woman. Kiroho Israeli ni mwanamke. Na ndio maana Biblia inasema nami nikauona mji mpya Yerusalemu umepambwa kama bibi harusi apambavyo kwa mumewe, nao umekwisha kuwekwa tayari kwa ajili ya mumewe ambaye ni Kristo. Kwa hiyo Yerusalemu kiroho ni mwanamke, mke wa nani? Wa Christ. Maandiko mengine yanasema kwamba naye Kristo, naye Bwana akafunga ndoa, akauoa ule mji, akaioa ile nchi ya Israeli. Kwa Israeli ni mwanamke, miongoni mwa watoto aliowazaa anaitwa Efraim, as a woman, not a man. So alipomzaa Efraim, maandiko yanasema utungu wa mama yako utakupata wewe, kwa kuwa ni mtoto usiye na akili, mtoto anaasi. Leo watoto wengi hapo ikiwemo na wewe, maana problem iliyopo ni kwamba wewe ni mwanamke umezaa, lakini pia unasahau kwamba na ulizaliwa. Problem watoto wengi tulionao hapa, au problem ya watoto wengi kwa mama zao ni kwamba wameenda against their mothers. Uchungu wa mama yako unakupataje? Siku ukimfanya mama yako tumbo la uzazi likauma, umekwenda. Kwa sababu wanawake ukitaka mjue uzazi sio laana. Hata ukizaa unaendelea kuwa, I mean uchungu sio laana. Hata mwanamke akizaa uchungu unaendelea kuwepo. Ukitaka ujue uchungu unakuwepo, mwanamke aone mtoto wake anaenda kuanguka, muulize anasikia maumivu wapi? And you are here today, so Pastor Nani alikuhubiri uchungu ni laana. No, ni zawadi ulipewa. Ni blessing. Ndio maana hata mtoto wako akitaka kufanya hii, kinacho act ni tumbo. Sio not mwanaume. So if you make your mother cry, ukamrudishia ule uchungu wa kujifungua. Maandiko yanasema ewe Efraim, uchungu wa mama yako utakupata. Kuna watu wengi mnatafuta hapa, mnatafuta ajira, wengi hapa. Unatandikwa na uchungu wa mama yako. Laana ya mama haiji kwa kutamka, inakuja kwa kuumia kwenye uzazi. Wengine mko hapa da, miaka 4 haongei na mama yako. Sherehe zote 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 unatoka out na mkeo. Mama yako hajui chochote kinachoendelea. And you think you're blessed. That's why una maisha, watu wanakuadmire, lakini mikopo ulionayo unajua wewe. That's why una maisha, watu wanakuadmire, lakini una ugonjwa fulani. Una mali yes, lakini kuna ugonjwa, kuna kitu kinakupa uchungu. Ule uchungu wa mama unakuja na kaga sehemu, unaumia. Bora wa kwake ulikaa muda akakuzaa, lakini wa kwako unakaa nao. Ewe Efraim, uchungu wa mama yako utakupata kwa sababu ni mwana usiye na akili. Guess alipokuwa anafanya vitu ambavyo vina akili, kilichompata ni nini? Biblia inasema Mungu alichukua ule uchungu wa mama yake akamwekea. Sasa uchungu unapokuja kwa Efraim, auje kama uchungu ule wa baraka, unakuja uchungu wa laana, na uwe na uhakika unakuja ule uchungu uliozidishwa. Natoa ujumbe, mnaposherehekea sikukuu hii, napenda kuita mimi sikukuu ya wamama, Mother's Day, au sikukuu ya kina mama. Mnaposherehekea, kila mtu hapa, hata wewe unayesherehekea mwanamke na wewe una mama yako, pengine yuenda yuko hai. Na sizungumzie mama mlezi mimi hapa. Mama mlezi hana uchungu wako bwana. Mama mlezi nitamzungumzia kwenye vitu vingine vya maadili. Mimi nazungumzia uchungu wa tumboni, sio uchungu wa kutoa hela ya sekondari. Wengine ni madaktari wana laana ya kuwatreat vibaya wanawake. Be very very careful, kwa sababu uchungu unaotreat vibaya unapanga mbili. Kuna uchungu wa baraka ule aliozaliwa nao, nao na conclude message. Kuna uchungu wa aina mbili. Kuna uchungu wa baraka aliozaliwa nao mwanamke automatically, ambao akizaa ni mwanzo wa baraka. Biblia imetuambia katika Mika, nao kwa sababu ya uchungu huo ukizaa ndipo nitakutoa mbali na adui zako. Katika kitabu cha Mika sura 5 inasema kwa kuzaa kwako huko katika uchungu huo, Biblia inasema ndipo nitakapokufanyia urejesho. Huu ni uchungu wa asili wa aina moja ambao ni uchungu wa baraka. Kuna uchungu mwingine uliozidishwa. Ule uchungu uliozidishwa ndio laana, ambao ukimkosea mwanamke aliyejifungua, ule uchungu uliozidishwa unakuja. Na anajuae ndio umekuja kwenye biashara yako. Na anajuae ndio maana uajiriwi. Na anajuae ndio maana umepoteza kiti cha ubunge. Usio kaona kila mtu anaandanda hapa mjini hapa. Usio kaona kila mtu ambaye mnamuona kwenye mtandao ya jamii kwamba anaongea vizuri na mama yake Israeli. Kuna maefraimu hapa. Kuna maefraimu makubwa. Unakaaje kwenye nyumba ya thamani, mama yako nyumba inaanguka?
Unakaaje kwa kifahari na makahaba mjini hapa? Mamako hana hata nguo ya kubadilisha. Unajua mimi simtunzi mama, mama yangu ni mlevi sana. Wewe ulikuwa ni mtundu sana, ulikuwa unaiba sukari yote, ulikuwa unachukua vitu unatwaga chooni, lakini bado alikaa na wewe. Acha pumbafu wewe. Unajua nikimrudishaga hela anatumia zote. Kwa hiyo huyu nampaga hela huyo wa kwako anakurudishaga change. Akuuliza mamaka anatumia zote, huyu anarudisha change. Bora mamaka anatumia zote umemrudishia laki, lakini huyo umempa milioni 4. Listen, leo Mungu ameniambia niongee na kina Ephraim. Leo Mungu ameniambia niongee na kina Ephraim. Nasema leo Mungu ameniambia niongee na kina Ephraim. Utungu wa mama yako unaweza kukupata kama unakaa na mama yako bila kutumia nini? Akili. Nimaliza kwa kusema nataka kuomba vitu viwili hapa. Kwa wanawake walioko humu ndani na wale wanaonitazama. Simama wanawake tu. Sasa mimi ni mwanamke. Nilikuwa sijui kama mwanamke kwa asili aliumbwa na uchungu wa kawaida. Mimi nilichukulia generally uchungu hautakiwi na niliona ni kitu kibaya. Lakini Mungu nimefahamu upo uchungu wa kawaida ambao unanikumbusha kwamba niko tayari kubarikiwa, niko tayari kuleta baraka kwenye familia. Ni kwamba wengine tuliambiwa tunazaa kuongeza idadi. Wengine tuliambiwa tunazaa kumridhisha mume. Wengine tuliambiwa tunazaa kuridhishwa wakwe na wazazi wetu. Lakini lengo kuu la uzao, mbali na kuongeza idadi katika nchi, ila ni mwanzo wa baraka. Kwa upo uchungu wa baraka. Ule uchungu wa Hawa aliyomkosea Mungu ni huo uchungu uliozidishwa. Asante Yesu kwa kuniokoa na kunikomboa na laana ya Hawa. Nakataa uchungu uliozidishwa. Nakataa uchungu uliozidishwa. Fuata sala yangu naona niangalia. Nakataa uchungu uliozidishwa kwa jina la Yesu. Utakuwepo wa kawaida wa kunipa reminder na kumbukumbu kwamba nimebarikiwa. Ule uliozidishwa, ule uliozidishwa, shika tumbo, ule uliozidishwa, ule uliozidishwa, ule uliozidishwa, mahangaiko ya kuzaa, complications zilizozidi, mavimbe, kila complication ya uzazi, piga kelele, come out, come out. Mwanaume yoyote, nenda ushike mwanamke. Nataka kila mwanaume amwombee mwanamke. Now, now, now. Mwanaume sema, ewe mwanamke, ninakuombea. Ulichopewa mimi sijapewa. Umepewa uchungu ambao sikupewa. Mungu amekupa hali ambayo imeficha baraka. Na kuombea tangu leo uwe chanzo cha baraka. Uwe chanzo cha baraka. Kama ilivyoandikwa katika Mika ya kwamba katika kuzaliwa mtoto mtarejeshwa. Na ilivyoandikwa pia katika Mika, akizaliwa yule mtoto utawekwa mbali na maadui. Wewe maadui wanakuja katika uzao wako. Ni kinyume na andiko. Nafukuza kila adui. Nafukuza kila uadui. Uadui wa mwili, uadui wa kizazi, uadui wa moyo wako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na kutamkia uhuru. Na kutamkia uhuru. Uchungu wa Yesu msalabani ulileta uzao duniani na wokovu. Uchungu wako ulete baraka ya familia na baraka ya nchi. Katika jina la Yesu. Mshike mkono sema amen. Mshike mkono sema tena amen. Muinue hivi kama mimi sema amen. Sema tena